Mambo vipi?
Hivi ile penati ya Kapombe ni halali?
Mimi sijajua kwa halali au sio halali kwa sababu mwenye uamuzi aliyosema penati ni penati.
Ile ya kwanza ile.
Sasa tuwasikilize wale kwa wanazungumza, waandishi habari kwa wanazungumza mechi ya Singida na Yanga, nataka tuwajue sasa leo wale waandishi habari wanazungumza hivyo hivyo.
Mimi sina kuuliza ya leo kwanza, ya jana.
Zungumza leo maana yake vipi? Mimi kwa sababu Israeli ndio katoa uamuzi.
Israeli gani?
Si ndio refa?
Refa ndo Israeli.
Ndio Israeli kutoa roho za nani? Kwa hiyo Israeli kaamua kutoa uamuzi ule, basi katoa uamuzi ni penalti halali.
Kwa zile penalti zote za Simba zilikuwa halali.
Halali, zote ni halali.
Kadi nyekundu
Zote halali. Kwa sababu si refa sikaamua, sababu siwezi kugombana na refa. Sababu refa ndio kazi yake kufundisha. Siwezi kumfundisha refa. Unaona? Kadi nyekundu halali, penalti halali. Twendeni mpira wetu ndio huo wa kibongo. Si ndio mpira wetu wa Tanzania? Penalti halali, kadi nyekundu halali.
Kwa maamuzi ya jana ilikuwa sahihi kabisa.
Sahihi kabisa. Sisi watu wa Yanga tunajua mpira, penalti ni sahihi, kadi nyekundu ni sahihi. Hatuwezi kubebana kulalamika, tunalalamika nini na matokeo yashatokea.
Ngoja nimuulize ndugu. Bwana, jana ile kadi nyekundu ile vipi ile ndugu yangu?
Mimi bwana kwa jina naitwa Chikonko, natokea Mabibo. Mchezo wa mpira wa miguu unakuwa una makosa mengi mengi na makosa yamekuwa yakirudia mara kwa mara. Kwa mwisho wa siku makosa yanapofanyika kama yale, mwamuzi hana sababu ya kutoa adhabu. Kwa maana kicho kilichotokea ni makosa ambayo wachezaji wa Namungo wameyafanya na mwamuzi ametumia nafasi hiyo kuwapa faida Simba Sports.
Kwa ile kadi nyekundu isababishwa na nini? Watu ndio wanajiuliza.
Sitofahamu ni kadi nyekundu, japokuwa waandishi wa wale wachambuzi walijaribu kutuchambulia kuonekana kwamba kutakuwa kuna lugha ambayo imetokea pale ambayo sio sahihi katika mchezo, ndio maana mwamuzi ameamua kutoa kadi nyekundu. Ila mimi na wewe hatujui, ila sema tu niseme tu mpira wetu wa kibongo au tu niseme duniani nzima kwamba marefari hawana nafasi ya kuhojiwa, ila kama ningepata nafasi ya kuwahoji kama tunavyohoji wachezaji na makocha pia nao tungewahoji. Ndio hivyo, marefari hawana nafasi ya kuhojiwa baada ya mpira. Kwa mwisho wa siku kilichotokea ndio maamuzi ya refari.